Mtazamaji ambao unafuatilia muda huu hapa, hii hapa ni SYLI Classic TV, lakini pia tuko live kupitia Kasibante Media, na hii kinachoendelea ni maandalizi ya mapokezi ya timu ya Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wa 2021 wa Ngao ya Jamii, lakini wanakuja kwenye mchezo wao wa kwanza kabisa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao utachezwa katika uwanja wa Kaitaba siku ya Jumatano. Kitakachofanyika hapa ni mapokezi katika uwanja wa Bukoba Airport, na baada ya hapa itakuwa ni utaratibu wa kupita katika mitaa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwaonesha wananchi ambao ni mashabiki, wanachama pamoja na wakereketo wa Dar es Salaam Young Africans na wapenzi wa soka kwa ujumla kuweza kufuatilia live mapokezi haya yakifanyika, lakini pia wakienda kule hotelini kwa ajili ya maandalizi ya siku hizi mbili tatu kabla ya mchezo wenyewe, kwa maana mazoezi na program, namna ambavyo viongozi watakuwa wameandaa. Kwa kinachoendelea katika viwanja hivi vya Bukoba Airport, kama ambavyo unaona watu wengi kweli kweli wamejitokeza, viongozi mbalimbali wa tawi la Dar es Salaam Young Africans na matawi mbalimbali ya Dar es Salaam Young Africans hapa mkoani Kagera wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanafanya mapokezi makubwa, ukizingatia wanatoka kwenye morali ya kupata ushindi kwenye mchezo wao wa mwisho kati yao na wapinzani wao wa jadi kabisa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kitakachofuata hapa ni kuwapokea benchi la ufundi, viongozi pamoja na wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika uwanja huu wa Bukoba Airport. Mimi naitwa Joshua Hosea kutoka Kasibante Media, lakini pia SYLI Classic TV. Mfuatiliaji, ni mapokezi ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi wa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambao tayari wamefika hapa ndani ya Bukoba Airport kwa ajili ya kuweza kushuhudia ama kushuhudiwa kwa pambano kubwa kwelikweli katika siku ya Jumatano kwenye mchezo utakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa Ligi Kuu Soka Tanzania.